Broadcasting live from Dodoma, Tanzania, this is FGA News from FGA TV. First, let's recap the headlines. New school government leader at Fountain Gate High School have started their duties. In Chambuzi Yakinifu, understand important step when you visit Fountain Gate schools. And in sports and entertainment, FGA Principal Office have handled sports equipment. Welcome in 30 minutes of news, information, entertainment happen inside and outside Fountain Gate Academy. Your anchor Sumaya Duase, you're welcome. Fountain Gate Dodoma High School new government leaders have started their duties. Hilary Ndaisenga reports more.
After finishing elections process at Fountain Gate Dodoma High School, the elected leaders have started their duties immediately.
My name's Gloria Manase Kataraia, a Form 5 student majoring at GL, and I'm the current president of the student government of Fountain Gate Dodoma High School. And me as a current president, I really appreciate the cooperation that my cabinet and the fellow students are showing me. And I would like to take this chance to promise everyone that I'll create a conducive environment for everyone in this school. What I promise is that I'll create a friendly environment in each of the three pillars of our school, which is knowledge, wisdom, and talent. So we'll come with new thing which will be friendly and conducive for everyone in this school.
My name is John Joseph Tutuba. I'm a Form 5 student from Fountain Gate High School, Dodoma. I'm the Vice President of Fountain Gate Secondary School. In my leadership, I like the way my other fellow leaders cooperate with me and the school government, but also how they cooperate with teachers, but also the students. But I would also like to appreciate the staff to show maximum cooperation between the my leadership. I like only to improve the school motto as how it says about knowledge, wisdom, and talents. Just to increase the knowledge provided, improve people's talents and performance, but also encouraging about wisdom. Thank you.
At Fountain Gate, students have a chance to learn about different leadership issues. Reporting from Dodoma, Hilary Ndaisenga, FGA TV.
Thank you, Hilary Ndaisenga. Fountain Gate Academy Dodoma have finished their weekly test last week. Christian Gucha has more information.
Academic Master at Fountain Gate Dodoma has explained over the monthly test which finished last week.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hosea Chogo, ni mtaaluma wa Fountain Pre and Primary School Dodoma iliyopo Mlimwa C. Mbele yenu hapa nipo kutoa taarifa kuhusiana na mitihani yetu ya mwezi. Tulianza mitihani mnamo siku ya Alhamisi wiki iliyopita, na siku ya jana tumefanikiwa kumaliza. Watoto wanafanya vizuri kwa maelekezo waliyofundishwa na walimu wao na kwa utulivu mkubwa wanaofanya wanaokuwa nao darasani. Mchakato wa kuandaa matokeo unaendelea na hopeful siku ya leo watapata matokeo yao na wazazi watapata taarifa za matokeo yao. Mitihani ilikuwa ni kulenga kipimo cha watoto kwa ndani ya semista hii ya kwanza, kwa mlengo mkubwa ulikuwa ni ndani ya mwezi wa pili na wa kwanza. Mwezi wa kwanza na wa pili, ili kujua watoto wanajifunza nini, wamefikia wapi na kujua umaridadi wao katika masomo yao. Nashukuru na karibuni sana Fountain Gate.
Apart from emphasizing on talent development, Fountain Gate Dodoma works very hard in academic area. Reporting from Fountain Gate Dodoma High School, my name is Christian Bundegucha, FGA TV.
This news gives us time to get a short break. When we come back, we'll continue, but keep following us on our social media, Facebook, TikTok, YouTube, FGA TV, Instagram, FGA_TV.
Mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Academy iliyopo Tabata Sigara jijini Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwako wewe mzazi au mlezi mwenye mtoto anayetaka kujiunga na shule kuwa nafasi bado zipo.
Nafasi zilizotolewa ni kuanzia darasa la daycare, middle class, baby class, pre-unit class, grade 1, grade 2, grade 3, grade 5 na grade 6, isipokuwa kwa madarasa ya mitihani, yaani darasa la 4 na darasa la 7. Shule yetu ina mazingira bora ya kujisomea, kukua na kumjengea mtoto uwezo wa kujiamini na kupanua wigo katika masuala ya michezo na kitaaluma. Lakini kubwa zaidi, shule yetu inatoa fursa kwa mtoto kuibua kipaji chake na kisha kukiendeleza ndani na hata nje ya nchi, yaani kimataifa. Ewe mzazi au mlezi, mlete mwanao leo katika shule yetu ya Fountain Gate Academy Tabata, penye misingi imara ya kimaarifa, hekima pamoja na vipaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0674660007 au 0787410641.
Dear viewer, we are back. Thank you for staying with us. And now it's time for Je Wajua. In Je Wajua, do you know practical learning is powerful to kids? Watch this please as Fountain Gate Schools do.
Very good. And go and find number 7. Very good.
That was Je Wajua, and now it's time for Chambuzi Yakinifu. In Chambuzi Yakinifu, understand the important step when you visit Fountain Gate Schools.
Kwa majina naitwa Matias Mwasamira, ni mlinzi wa shule za Fountain Gate Mlimwa Sekondari. Kiufupi tuna utaratibu ambao upo hapa mashuleni kwa hasa kwa wageni wetu wanaoingia na kutoka. Utaratibu wetu ni kwamba mgeni anapoingia sehemu kama hii ni lazima kwanza kabla ya kuingia hapa ndani, akifika getini lazima akutane na mlinzi ambaye yuko zamu, aidha shift ya mchana au ya usiku. Atakapokutana naye lazima akutane na maswali kutoka kwa mlinzi, na pia mlinzi lazima akutane na maswali kutoka kwa mgeni wetu. Tunapokea wageni tofauti tofauti, kuna wateja wetu ambao ni wazazi, tuna wageni kutoka mataasisi mbalimbali ambao mara nyingi wanapenda kutembelea taasisi zetu za Fountain Gate hasa Dodoma. Ukifika pale getini, cha kwanza lazima mlinzi akuulize ni majina yake, unatokea wapi, una shida gani. Kwa mgeni atakapojieleza, basi mlinzi ana mambo mawili. Aidha kutokana na majibu yake atakayekuwa amemuuliza akapata yale majibu, anaweza akaongea naye pale pale kama atakuwa na majibu, lakini kiutaratibu lazima atakapomuuliza kuna kitabu cha kusaini. Akisha saini lazima amfikishe sehemu ya utawala ambapo mgeni wetu atapata huduma ambayo atakuwa anahitaji. Utaratibu huu una umuhimu sana. Moja, umuhimu wa haya mambo, ili jambo la kusaini tuseme kwenye kitabu chetu cha hapa getini. Moja, kwanza unamlinda mgeni mwenyewe, unamlinda mlinzi mwenyewe ambaye yuko zamu. Pia unaweza ukasaidia taasisi endapo kuna jambo lolote litatokea ndani ya taasisi. Kwa mfano, tuseme sio kila mtu anayeingia ndani ya taasisi anaweza kawa na nia njema. Kuna mwingine anaweza kaja kwa nia mbaya. Sasa mfano mgeni kaingia hajasaini, halafu alivyoingia akafanya shughuli zake akaondoka. Mara baada ya tu ya kuondoka likatokea tukio. Natoa mfano. Kwa mfano unaweza ukasema labda kuna watu wamezulika, kuna ambalo linaweza likasababisha watu wengi wamezulika kutokana na hilo tatizo. Sasa unaweza kaanza sources ni nini? Labda kuna watu waliingiza labda vitu ambavyo havistahili ndani ya taasisi. Sasa ili mpate records kwamba huenda ni watu fulani, huenda watu wa ndani au wa nje, Mnaweza mkachukua kitabu kwamba hivi tarehe 10 labda mwezi wa 10 ni watu gani walifika ndani ya taasisi. Sasa ili ujue hao watu walifika ndani ya taasisi, ni lazima uende getini, mchukue kile kitabu, muangalie siku husika, tarehe husika, watu ambao waliingia na kutoka, na lazima uhakikishe kama amesaini, amesaini kuingia na amesaini kutoka, ili hata kama kuna janga ambalo lilitokea muwe na majibu sahihi kwamba hawa watu walioko ndani wako 10 na ambao labda ambao wako ndani ya taasisi na ambao walisaini hiyo siku walikuwa 10 na walitoka wote, au kama hawakusaini out, ina maana wako ndani ya taasisi. Kwa hiyo utaratibu ni sio kwamba Fountain tu, ni kila mahali utaratibu upo, kwa sababu unamlinda mtu mgeni anayeingia na sehemu husika ambapo mgeni kafika.
Dear FGA TV viewer, let's get a short break. When we come back, we will join Abdurrahman Kondo for the sport and entertainment news.
Uongozi wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate iliyopo Dodoma Mlimo C inakutangazia nafasi za masomo kwa wanaotaka kuhamia na kujiunga na shule yetu kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zinazotolewa katika shule yetu ni pamoja na madarasa ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita. Shule yetu ipo katika mazingira mazuri ambapo tunatazamana na ofisi za waziri mkuu zilizopo Mlimo C Dodoma. Hivyo mazingira ya shule ni rafiki yanayomwezesha mtoto kukua, kusoma pamoja na kuendeleza kipaji chake. Hata hivyo, tunatoa fursa za bweni na usafiri wa nyumba kwa nyumba kwa watoto wanaokaa nje ya eneo la shule. Lakini pia suala la michezo tumelipa kipaumbele na hivyo tunakiibua kipaji cha mwanao na kukiendeleza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba zifuatazo: 0764313260 au 0752179369. Fountain Gate ni chemchemi ya maarifa, hekima pamoja na vipaji.
Selemani Mwalimu.
Thank you so much, Sumaya Duaside, for giving me this opportunity to inform the FGA TV viewers on sports and entertainment news. My name is Abraham Kondo. You're welcome. Principal Office at Fountain Gate Dodoma Schools have handled sports equipment. Abdulwahid Zulu has more information.
Speaking during the handing over process, sport master at school together with students shared their view on how equipment are going to be helpful.
Yeah, naitwa Mwalimu Halidi Mshona, ni mwalimu na ni coach katika shule hizi za Fountain Gate. Awali ya yote kwanza nipende kushukuru uongozi wa Fountain Gate kupitia ofisi ya principal pamoja na mkurugenzi wa Fountain Gate kwa kuweza kutuwasilishia leo shehena ya vifaa hivi ambavyo vitaenda kuongeza kitu katika training zetu. Kimsingi sisi Fountain Gate ni taasisi ya elimu lakini inayojihusisha na talent development. Kwa hiyo kipekee kabisa vifaa hivi sasa vitaenda tena kutuongezea ari, kutuongezea nguvu katika kile ambacho tunachokifanya katika kufanya talent development. Kimsingi vijana hawa wamekuja kwa lengo la kusoma lakini vile vile kuendelezwa katika talents zao, na tumekuwa tukilifanya hivyo kwa ustadi mkubwa sana. Kwa hiyo uwepo au kuwasili kwa vifaa hivi kimsingi vitaenda kuongeza kitu kikubwa sana katika training zetu ili tuweze kufikia malengo ya sisi kama taasisi, tufikie malengo ya wateja wetu ambao ni wanafunzi ambao wamekuja kujoin na shule za Fountain Gate, lakini vile vile tuisaidie nchi kwa sababu vipaji hivi ambavyo tumefanyia development leo ndio hivyo hivyo ambavyo vitaenda kuisaidia nchi katika mashindano mbalimbali.
Jina langu ni Athumani Shaban Kiko, ni mwanafunzi wa Fountain Gate Secondary kutoka Dodoma na pia ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Na pia leo ni siku ambayo tumepokea mipira. Mimi ni mchezaji mpira wa timu ya Fountain Gate, niko Fountain Gate Sports Academy, na leo shule ya Fountain Gate imepokea mipira mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali, na mipira hii imekuja mipira ya michezo mbalimbali ikiwemo mipira ya volleyball, mipira ya football, mipira ya basketball na mipira mingineyo mbalimbali. Sasa zoezi hili la kupokea mipira tumelipokea vizuri na pia tunashukuru sana kwa waliotupa mipira. Kitu cha kuambia viongozi wa shule ni kuwashukuru. Jambo la kwanza ni kuwashukuru kwa kupokea mipira hii, maana tulikuwa tuna uhaba mipira hapo mwanzo. Kwa hiyo kutokana na Kutokana na changamoto hii kuweza kuzibwa changamoto hii, tunaweza kushukuru sana viongozi wa shule hii ya Fountain Gate Secondary. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Adam Othman Kupeta kutoka Fountain Gate Dodoma High School, kidato cha sita, na nashiriki katika michezo ya basketball. Kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kila kitu alichotufanyia, sababu yeye ndio kila kitu kwetu. Nataka nimshukuru kwanza principal kwa kutuletea vifaa vya michezo kama ya leo ametuletea mipira ya basketball, kwa sababu katika siku ambazo zilizopita tulikuwa na uhaba sana mpira wa basketball. Sasa leo ametuletea mipira ya basketball na tunashukuru sana katika hilo swala la kutuletea mipira.
It's one of the effort made by Fountain Gate Schools to ensure a friendly environment on developing talents. My name is Abdulwahid Mohamed Zulu, FGA TV.
Thank you so much, Abdullah Zulu, for the information. Fountain Gate Dodoma High School is set to host Talent Day on Friday this week. Kennedy Roma reports more.
Mr. Ruben Nanai, Eka Master at school, has explained over the activities that are going to be included during the Talent Day.
Yes, kwa majina naitwa Mwalimu Ruben John Nanai, ni mwalimu wa michezo katika shule ya Fountain Gate High School Dodoma, na niko mbele yenu kuzungumzia swala la au tukio la tarehe 28 ya mwezi huu wa pili mwaka 2025. Itakuwa ni siku ya Ijumaa ambapo tutakuwa na maonyesho ya talent mbalimbali ambazo wanafunzi wetu wanazo na zile ambazo wanaendelea kujifunza wakiwepo hapa shuleni. Hivyo basi itakuwa ni siku ya tukio kubwa kiasi kwamba vijana au wanafunzi wetu wataonyesha vipaji vyao mbalimbali ambavyo wanavyo katika ambavyo wanavyo. Umekuwa ni utaratibu wetu kwamba kuangalia panapo tunapopata nafasi kwamba tunatenga siku maalum kwa ajili ya vipaji, na tunafahamu wote fika kwamba shule yetu ni miongoni mwa nguzo ambayo inaisimamia swala la vipaji. Kwa hiyo ni siku ambayo tumeitenga kwa ajili ya wanafunzi wapate kuonyesha vipaji vyao. Yes. Lakini hiyo siku pia tutaitumia kama nafasi maalum kwa ajili ya uzinduzi wa maandalizi ya program za graduation ambayo itafanyika tarehe 26 mwezi wa 4. Kwa tutaitumia pia kama uzinduzi rasmi wa program za maandalizi katika wa sherehe au graduation ambayo itafanyika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2025. Yes, tulikuwa tumeshakubaliana na uongozi kwamba tutenge angalau siku moja katika mwezi mmoja. Kwa hiyo ni ukiangalia ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa pili. Kwa ndio maana tukaiseti hivyo. Tunategemea pia kwamba mwezi wa tatu pia mwisho, siku ya mwisho ya mwezi tutakuwa pia na tukio kama hilo. Kwa hiyo tumeorganize hivyo na tumekubaliana hivyo, na nafikiri utakuwa ni utaratibu ambao utakuwa ni endelevu katika mtiririko wa design hiyo. Asante sana.
This is another platform to Fountain Gate students aimed on developing their talents. I am Kennedy Roma from FGA TV.
Thank you so much, Kennedy Roma, for the report. The cybersecurity music video is officially released by Fountain Gate Dodoma Schools. Junior Victor Kizito reports more.
After the busy production weeks, Fountain Gate Dodoma Schools have officially released the cybersecurity music video. Production team made a lot of efforts to make sure the video is well produced so as to share the message behind the cybersecurity issues.
Mawasiliano ni nini? Aha, mawasiliano ni njia ambayo inakujuza au kukuhabarisha mambo unayoyajua na usiyoyajua yanayoendelea ulimwenguni, kukuelimisha na kukufunza, kuongeza uelewa kuhusu masuala yanayoibuka mtandaoni, ikiwemo fursa na changamoto zake. Ewa, ikumbukwe na ufahamu kuwa njia hii ya mawasiliano haina mipaka ya kuitumia, ila ni wewe tu na uelewa wako. Pia mawasiliano sio chekeche au chujio ambalo linachuja mazuri na kuyaacha mabaya, au linachuja mabaya na kuyaacha mazuri. Hapana, ila matumizi ya akili yako ndo chujio au chekeche kwa mambo utakayoyafanya na kuyatenda kwa kukitumia.
Ni nzuri sana kuwa kweli, maana ukombozi wa fikra ni wa mimi na wewe.
Kujua matumizi salama na sahihi ya mtandao, kujifunza na kutumia nyanja mbalimbali za teknolojia ili kunufaika na fursa zilizopo katika ulimwengu wa teknolojia unaokua kwa kasi, kwa kuhamasisha klabu za digital kuanzia shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vikuu ili kunufaika na matumizi ya mtandao yanayoleta tija kwa maendeleo ya teknolojia. Kubuni na kuvumbua hazina kidigitali ili kuweza kunufaika na faida nyingi, mfano ajira, ubunifu, kusoma mtandaoni na nyingine nyingi ili kukuza uchumi wa kidigitali. Tunakataa, tunakataa, Ukatili mtandaoni, picha za ngono udhalilishaji kingono kwa watoto unyanyasaji kingono kwa watoto meseji za ngono za mtandaoni.
Reporting from Fountain Gate Dodoma, Junior Peter Kizito, FGA TV.
Thank you so much, Junior Victor Kizito, for the report. And here we come to the end of our sports and entertainment news. My name is Abdurrahman Kondo. Let me take you back to Sumaya Dua Said.
Thank you, Abdurrahman Kondo, for the sports and entertainment news. Before we concluding, let's recap the headlines. New school government leader at Fountain Gate High School have started their duties. In Chambuzi Yakinifu, understand important step when you visit Fountain Gate schools. And in sports and entertainment, FGA Principal Office have handled sports equipment. Thank you for being with us from the beginning to the end. On behalf of everyone who made this broadcast possible, I am Sumaya Dua Said. Goodbye.